بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد yakum himidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunaendelea darasa yetu kwa kitabu Sharh Usul Thalatha, na tumesoma swali al-awwal, nao ni ilmu. Tukaelezea ilmu maarifatullahi wa maarifatu nabiyihi wa maarifatu dinul Islam bil adilla. Na leo tunakuja katika thania, jambo la pili anasema al-amalu bihi, kuifanyia kazi hiyo ilmu ambayo yale alikuja nao hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili anasema qauluhu wal amalu bihi, kauli yake aliposema wal amalu bihi, na kuifanyia kazi hiyo ilmu, kile ambacho ulichokijua, kumjua Allah au mtume wake au dini yake. Ai al-amalu bima taqtadhihi hadhihi al-ma'rifa, kuyafanyia kazi yale ambayo yanayopelekea huu ujuzi uliojua, yani yale mambo ambayo yanapelekea huu ulivyojua ndio unatakiwa ufanyie kazi. Umemjua Allah, umemjua mtume wake, umejua dini. Kwa hiyo unajua Allah anataka nini, ameweka sheria gani, amekataza nini. Umejua mtume amekuja na kitu gani, amefundisha nini. Kwa hiyo kufanyia kazi yale ambayo yanapelekea hii elimu maarifa yako uliyopata katika kumjua Allah na kumjua mtume wake na pamoja na kuijua dini ya Kiislamu. Kwa hiyo kufanya kazi ma taktadhi hadhihi almaarifa, nayo min al-imani billahi, kwanza kumwamini Allah, walqiyamu bi ta'atihi, na kusimama kufanya taa, kumtii Allah tabaraka taala, biimtithali awamirihi, kwa kuzifanyia kazi amri zake Allah, wajtinabi nawahihi, na kujikataza kujiepusha na yale ambayo aliyokataza Allah. Min alibadati, na katika ibada zipo khasa, ibada khasa kabisa, wala ibadati almu'tadiya, na kuna ibada za mu'tadiya ambazo unaifanya lakini kwa sababu ya jambo jingine, kwa sababu ya mwingine. Kama mfano dawa ile kulingania, unalingania wewe lakini unafanya vile, hii ni ibada unaifanya, lakini unamlingania mtu kutaka yeye aongoke. Lakini sala hasa unajifanyia wewe mwenyewe kama mwenyewe, au mfano funga, hija kama hivi. Ataeleza nafikiri mwenyewe hapa. Kwa hiyo anasema ibada zipo khasa wal mu'tad wal ibadati al mu'tadiya. Fal ibadatu khasan, basi ibada khasa anasema mithlu salati, mfano sala hii, wa saumu na funga, mfano ibada kama hizo, wal haji na hija, mfano hizo katoa. Lakini ziko nyingi, mfano adhkari ukifanya nini, zote unafanya ni kwa sababu yako mwenyewe tu, hasa zile kwa sababu yako mwenyewe tu. Wala ibadati mu'tadiya, na ibada mu'tadiya anasema kal amri bil ma'ruf, kama kuamrisha wema, wanahyu anil munkar, na kukataza uovu, wal jihadu fi sabilillahi, na kupigana jihadi katika njia ya Allah, wama ashbaha dhalika, na mfano wa hayo. Hizi ndio ibada zinaitwa mu'tadiya. Maana unafanya wewe hii ibada ya dawa, lakini una manufaa yake yawe kwa wengine kule, yani kuwataka wengine wakubali sheria za Allah, kuzifuata amri za Allah na kuacha makatazo ya Allah. Ingawa wewe unapata thawabu kufanya vile, lakini unafanya litaadia, zina maana zinaondoka kwako zinakwenda kwa mwingine, yanapindukia maslahi yake kutoka kwako wewe yanakwenda kwa mwingine, almaslahi vile vile. Sio kwamba kwako yanaondoka kabisa moja kwa moja, hapana, lakini maana yake yanaondoka, inapindukia upande wa pili. Tofauti na sala. Sala inakuwa ni yako mwenyewe, maslahi yako mwenyewe kwa mwenyewe, hapati mtu mwingine. Lakini ukifanya dawa, maslahi kwa wengine unaowalingania. Hadha anasema wala amalu fil haqiqa, anasema wama ashbaha, na mfano wa hayo, wama ashbaha dhalika, na anafanana na hayo. Wala amalu fil haqiqa, na amali katika hakika, anasema huwa thamaratul ilmi, ni matunda ya ilmu. Yani unapofanya amali bali inakuwa ni matunda ya ile ilmu ambayo umeijua, umejifunza, ndio unaifanyia kazi. Faman amila bila ilmi, basi yeyote atakayefanya amali pasipo ilmu, faqad shabaha an-nasara, anakuwa amefanana na wanasara au Wakristo au wafuasi wa Nabii Isa, kwa sababu wao walifanya ibada pasipo kuwa na ilmu yoyote. Kwa hiyo Allah akasema wamepotea, ndio wale kule waliopotea ni wao. Waman alima, na yote atakayejua, walam ya'mal, hakufanyia kazi ilmu yake, faqad shabaha alyahud, Basi huyu atakuwa yeye ameshabihiana na Mayahudi. Kwa hiyo hii ni thania, jambo la pili ambalo ni amalu bihi, kuifanyia kazi ile ilmu. La kwanza ilikuwa ni ilmu, na tukasema ilmu maarifatullahi wa maarifatu nabii wa maarifatu dinul islam bil adilla, na tumezisoma zote hizo. Na la pili ni hili alilosema mambo manne, masala manne kujifunza lazima tuyajue, aliposema Sheikh Muhammad Abdul Wahhab. La pili ndio hili al-amalu bihi, kuifanyia kazi kile ambacho umejifunza. Na darasa yetu insha Allah itaishia hapa. Kesho tutakuja kusoma jambo la tatu, nao da'watu ilaihi, kulingania hiyo kwenda katika, yani kulingania watu kwenda katika yale ambayo uliojifunza wewe unayoyajua. Kwa hiyo yani kuwalingania watu kwenda katika kumwabudu Allah na kuzikubali katika sheria, kuwaita watu katika sheria za Allah, kuzikubali sheria za Allah. Hadha wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.